Tumeona mchezo mzuri sana ambao Simba wamefanikiwa kushinda hii mechi na kitu ambacho kimewaletea sana furaha Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu Waarabu wanasumbua sana timu za kwetu za Tanzania. Lakini cha msingi kabisa ambacho Simba wamefanikiwa ni kushinda mchezo huu, na Waarabu wamefeli kwa sababu waliingia na mipango ya aina mbili tofauti. Cha kwanza walikuwa wanahitaji sare, cha pili walikuwa wanahitaji ushindi kama pakiwezekana. Lakini baada ya Simba kufunga goli walijaribu sasa kurudi kwenye mechi, kwenye mpango ambao huwa wanacheza kipindi kile wakiwa wanacheza ugeni kule nyumbani kwao. Wakajaribu kufunguka, pale walipofunguka ndo walizidi kuachia zaidi, ndo maana waka conceive tena goli la pili kupitia kwa Leonel Ateba baada ya kufunguka, kwa sababu mwanzoni waliingia kwa kujilinda sana, ndio maana mwanzoni walionekana kama wagumu sana kwa sababu walikuwa wanalinda watu wengi kama watano sita hivi, lakini baada ya kufungwa goli la kwanza ikawa hamna namna, inabidi na wenyewe wapambane wapate hata goli moja ili kusudi mzani ubalance. Kumbe wakati wanafunguka wakazidi kuachia nafasi ambazo zilisababisha Simba wapate goli la pili na kufanya mlima ukawa mrefu zaidi. Angalia baada ya Simba kwenda mapumziko, inawezekana waliongea vizuri na kocha wao, wakaambiwa wastiki kwenye mipango yao. Ni mipango ambayo hata kipindi cha pili waliingia vile vile, hawakufanya badiliko lolote. Mpango wao ulikuwa ule ule, ila walibadilisha kidogo tu, wakawa wanapitisha mipira pembeni, alafu akifika mbele wanajaribu kukati in, kuingia kwa ndani ili kusudi, kwa sababu Waarabu ukipiga mipira ya juu wanakuaga sana ni wazuri zaidi. Kwa hiyo walijaribu kupiga mipira ya chini ambayo ni kama kukati in, kuingia ndani na mipira kwenda kukutana na washambuliaji wa Simba akina Leonel Ateba. Mpanzu alikuwa anajaribu kuingia ndani Mpanzu. Ndio maana ukiangalia Mpanzu kipindi cha pili amekosa goli la wazi kabisa, goli ambalo yalikuwa peke yake. Yaani pale mfano kwa kuwashumu angekuwa hata Ateba vile, na hisi asingekosa lile goli. Kwa hiyo Simba angeshinda hata magoli matatu hivi. Kwa hiyo Simba walichofanikiwa mpango wa pili ni kujaribu kuvumilia, kustiki kwenye mpango wao wa kwamba hawa tuwashambulie kama tulivyoanza. Tunajua wataendelea kuzuia, kwa hiyo na sisi tuendelee tu kuwashambulia. Pale tutakapopata nafasi tutafanikiwa kuwafunga na tutajaribu tena kuendelea kuwashambulia vile vile bila kuingia kwenye mpango wa kujilinda, kwa sababu tukijilinda wenyewe wakipata goli tukiwa tena moja moja tutakuwa sisi watumwa zaidi kuliko wao. Kwa hiyo waliendelea kushambulia, waliendelea kushambulia ndio mpaka wakafanikiwa kupata goli la pili. Kilichowasaidia Simba kabisa ni kujaribu kuvumilia na mpango ambao waliingia nao. Nikwambie kitu. Yaani kwenye timu huwa kuna mipango. Mfano, timu ambayo yani lineup ambayo huwa inaanza ikiwa inashinda huwa ni vigumu sana kubadilika. Jana wapinzani wa Simba ambao ni Yanga walishindwa kufurukuta kwa sababu jana ukiangalia ile lineup ilivyoanza walifanya mabadiliko ambayo nahisi kabisa ndio aliyowasababishia kupata sare ya jana. Jana baada ya kuanza Musonda alikuwa ametoka majeruhi, hajakaa timamu sana. Badala ya kuanza Pacome akaanza Musonda. Ndio maana kipindi cha kwanza mpira ulipokuwa unaenda kwa Musonda ulikuwa hauna madhara kabisa. Lakini ukiangalia Simba leo, wale wachezaji ambao huwa wanaanza siku zote wameanza wale wale, hakuna badiliko au kulikuwa na badiliko?
Kikosi kile kile.
Kikosi kile kile. Win team cannot change. Huwa haibadiliki kabisa. Ndio maana Simba wameweza kufanikiwa kwenye mechi ya leo.
Unaiona wapi Simba kwenye hatua zinazofuata? Performance imekuridhisha kiasi gani? Pengine nusu finali unaiona?
Kiukweli nusu finali inawezekana kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo inajua kufurahisha washabiki wake. Simba ni timu ambayo inajua kufurahisha Watanzania wote kwa ujumla. Simba ni timu kubwa. Ukiangalia makundi yanavyoonekana, Simba anawezekana akakutana na Al Masry, labda ASEC Mimosas, tuseme Jarafu.
Bila shaka atakuwa Jarafu. ASEC leo hata akishinda nadhani hawezi kufuzu.
Hawezi kufuzu. Kwa hiyo atakuwa Jarafu, ile timu ya South Africa ile.
Stellenbosch.
Ni timu ambazo zinatoka ukanda ambao Simba huwa anaumudu sana. Wale timu ambazo zinatoka kaskazini kwa Waarabu Nyingi zimeongoza makundi isipokuwa Constantine tu, ambayo Constantine hawezi kukutana na Simba kwenye robo finali kwa sababu ilikuwa kundi moja. Lakini zile timu ambazo zimeongoza kundi, ukiangalia Zamalek, ukiangalia Berkane, ukiangalia Usma, wameongoza kundi na akiwemo na Simba. Kwa hiyo Simba hawezi kukutana na wale. Kwa hiyo mimi naona hata kwenye robo finali kwa macho ya nyama, kwa macho ya kawaida na kwa mpira wa kuangalia kwa macho ya kawaida, Simba ana nafasi kubwa sana ya kuendelea.
Okay. Kwa hiyo leo Simba unaisifu kwa uvumilivu wao kwenye mpango wao mkakati.
Kwa uvumilivu na mpango wao walioingia nao toka mwanzo. Kwa sababu ingekuwa sio uvumilivu, nahisi baada ya kuanza kipindi cha pili kocha angeweza kubadilisha mpango. Unajua kuna utofauti wa muundo wa timu na mfumo wa timu. Mfumo huwa unabadilika, lakini muundo wa timu huwa haubadiliki. Simba muundo wao ulivyoanza nao ndio waliomalizana nao. Maana yake Simba walipofunga yale magoli mawili wakajua kabisa hii mechi tumeimaliza. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kujaribu kuwapa wachezaji wengine nafasi ili kusudi wakamalizie mechi. Mfano kama ukiangalia Mzamiru Yassin kaingia na dakika zimeshaisha ili kusudi naye apate fitness tu kwenye mechi zinazokuja.
Okay.
Lakini hakuwa hata kwenye mpango, kwenye muundo wa mechi, kwenye nini, hamna, ila tu baada ya mechi kuimaliza akaona sasa kuna wachezaji wengine ambao tunatakiwa tuwape nafasi ili kusudi wapate angalau timamu kidogo, fitness irudi, ili kusudi watakuja kusaidia kwenye mechi zinazokuja.
Mimi nikushukuru sana Damian.
Asante.